Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati.
Sweetheart,
Yes.
nimekuletea juisi.
Ah, hii ya kwangu.
Eh, nimekuendelea wewe.
Mke wangu. Unajua saizi naona kama bado nimeshiba shiba hivi. Sijui labda niweke hata baadaye nisionekane.
Hebu usinifanyie hivyo. Unajua juisi nimeandaa kwa ajili yako. Kunywa kabla hujaenda kazini.
Waifu. Eh. Yaani unajua siko sawa tumbo, yani ili saizi naona kama kuna namna hivi ya I'm not comfortable kuongeza kitu kingine, kwa hiyo love. Nitakunywa tu niweke tu somewhere.
Ni ile ile breakfast ulikuwa pale au? Eh, mkunywa.
Ngoja.
Nini kwani? Alafu mbona kama hauko sawa?
Ah, no, I'm okay. I'm good. You say nini?
Sababu nimeweka peshe, nimeweka embe, tangawizi.
Hivyo tu umeweka.
Kwa nini unakuja kile kile?
Ah, no. Ah, unajua waifu. Anza kunywa wewe mke wangu, alafu nitakunywa mimi mume wako. What do you think?
No, mimi kwangu ipo kwenye friji, nitakunywa baadaye. Wewe kunywa hii, nimekuendelea.
Sasa tunapendana eh? Mimi na wewe love each others. Sasa leo natamani kabla haujaniruhusu mmeo nikanywa, unatakiwa unifungulie wewe uzinduzi kunywa. I want to see how much we love each other. Alafu mimi nitainywa. What do you think?
Kwa hiyo nikinywa unakunywa uchi.
Yes. Sasa tuanze kidogo, unanifungulia alafu mimi nitaendelea kunywa yote.
Sio tena leo imezidi tangawizi. Ashika.
Usio kunywa nini hapa? Umelamba tu hivi kuduchu tu hivi. Iko pale pale jinsi yake. Kunywa tena.
Ah, mbona kama unanichukulia kama jambazi, sijui sasa mimi naweza nikaweka kitu kibaya.
Ah, no, sasa issue jambazi imetoka wapi mke wangu? Sisi nini tu? Kwani mara ngapi tunalishana mimi na wewe? Nakula chakula mimi nakulisha wewe mke wangu. Sasa uishi juisi na shida gani ukianza kunywa alafu na mimi nikanywa mume wako? Sisi ni vile vile tu. Sio issue. Kunywa tena, piga fundo kubwa kubwa kidogo. Ngoja basi. Sawa, maybe nitakunywa mwenyewe.
Ah, sasa mbona umekaa hapo wakati mimi najua unakunywa sasa hivi?
Nasubiri kidogo angalau chakula kishuke dakika 3, dakika 5, alafu nafikiri nitainywa.
Haya, kunywa nikuone.
Don't worry wife. I know you. You always unatengeneza vitu vikali. This is delicious. Lakini nataka niipe time alafu ninywe vizuri. Na nadhani pia nitatoka. Nitatoka mara moja. Kuna jamaa natakiwa nikamsaidie kuhusiana na swala la kutafsiri mkataba. Kwa hiyo kuna kaishu fulani muhimu.
Mbona haukuwa na hiyo ratiba sasa?
Yeah. Mara moja sio mbali by the way. Kwa hiyo nafikiri mpaka mchana mchana nitakuwa nimerudi. Kwa hiyo hata hii pia. Naona ya moto. Na mimi napenda vya baridi. Niweke kwenye friji nitakuja kunywa.
Shule inayofunza mema na mabaya, wajuaji na wapumbavu wa moo dunia. Anguko lako ni kicheko kwa wengine, wasindikizaji, wapambanaji wa moo. Hey, yeah. Oh, oh.
Changamsha mkono shoga yangu, maana naona kabisa wanao wanasubiria.
Sawa. Dakate. Unatisha.
Umefanyaje?
Mtaa mzima wanatrendi wewe. Saluni zote za uko juu wanalalamika, shoga yangu unajaza wewe tu. Utafikiri wewe ndio uko juu au uko chini. Shoga yangu unatisha. Yaani kila mtu anajiuliza unatumia nini.
Yaani hapo bado. Yaani watasema na watasema tena. Kwani wewe unafikiria ukishajua tu kusuka na kupaka makeup inatosha? Hapa mjini kila mtu fundi, kila mtu anajua kusuka. Hiyo inatakiwa mtu jiongeze. Waambie wakitaka kujua wanifuate kwa muda wao. Upo shoga yangu.
Shoga yangu unaongeza. Nipeleke na mimi basi shoga yangu.
Samahani jamani, naombeni mnipishe mara moja tu, nataka kuongea na Luka.
Kasi. Mimi si nilikwambia kama nina haraka.
Naelewa mteja wangu, ndio maana nikaomba na maongezi naye muhimu sana. Naombeni dakika 2 tu.
Haya sawa.
Karibu.
Hivi mwanamke, ni nini hasa unataka kwenye maisha yangu? Ni kitu gani unahitaji kutoka kwangu? Umenichokonoa sana kutoka kwa Mati. Sijakufanya lolote. Na sio kama nakushindwa Kathy. Don't fool your fucking mind. Na uwezo wa kufanya kitu chochote katika maisha yako na hauwezi kunifanya lolote. Kwa ability niliyokuwa nayo naweza nikakuteka. Kwa ability niliyokuwa nayo naweza nikakupiga. Lakini kwa ability niliyokuwa nayo naweza nikakufanya kitu kibaya ambacho hujawahi kufanya na hautonisahau in your whole life. Umeingia katika ndoa yangu. Umeenda kugusa familia yangu. Kipengele ambacho huwa sinaga urafiki na mtu yoyote. Now you try to touch it. Unajiamini nini? Kama unacheza na maisha yangu, unajiamini nini?
Nisikilize kwa makini we kaka. Yaani kama una maadui wengi kwenye hii dunia, basi hesabu mimi ndo adui yako namba 1. Kitendo ulichonifanyia siku ile, usifikirie kwamba nimekisahau. Kitendo cha kunizalilisha kinaniuma mpaka kesho. Na tangu siku ile Manyanya niliapa siwezi kukuacha salama. Yaani niliapa nitakupa maumivu mpaka siku naingia kaburini. Hauwezi kupata furaha kwenye ndoa yako Manyanya kama mimi nipo hai. Siwezi nikaruhusu tabasamu hata kwa sekunde moja. Sijui unanielewa eh? Na kitu ambacho haukijui Manyanya, mbona hata sijamaliza kumwambia mkeo. Yaani kitu nilichomwambia ni kidogo sana, kidogo mno. Kwa sababu najua kitu ambacho kitamuumiza zaidi ni kile ambacho sijamwambia. Na ni vile tu mke wako ni mtu wa pressure sana. Na ndio maana ile siku nilivyompeleka kwa Mati, sikutaka hata kumwambia kwamba Mati ni mjamzito. Kwa sababu nilijua kama sio pressure basi atakufa kabisa. Na ndio maana nikaona ili nilivutevute kwanza ili azoee hii hali alionayo kwa sasa hivi. Halafu baadaye nimtafutie muda mzuri ili niweze kumpa hilo la mimba. Halafu baada ya hapo nitakuwa nimeshamalizana na familia yako. Nitawaacha mtajuana wenyewe. Na inatakiwa ujue kitu kimoja Manyanya. Mimi sikuogopi. Yaani huna cha kunifanya Manyanya. Hunitishi kwa lolote. Hoya, unachotaka na mimi nataka.
Hii ni episode ya 83 na series inaitwa Dunia, na bado tunaendelea kuitazama kupitia Movie in Swahili. Nachokuomba ni wewe tu ndugu yangu kusubscribe channel yangu ili upate update za movie ambazo zinatoka kupitia platform ya YouTube. Tunakwenda kuitazama episode ya 83, ni nini ambacho kimejiri kati ya mke wa Manyanya, Catherine, Matilda na wengine ambao unafahamu katika series hii. Nisikuchoshe sana, tuende tukatazame nini ambacho kimehappen kupitia series ya Dunia. Asante na utazamaji.
Tunaendelea na sizoni yetu ya Dunia, na hii ikiwa episodi ya 83, bado tunasonga mbele. Manyanya bado amuelewi mke wake, mbona kabadilika sana humu ndani. Akavuta simu akawa anachati na Matilda hivi. Manyanya anaomba aende kwa Mati, lakini Mati anakataa asiende. Manyanya anaohoji kwa nini nisije? Matilda akamjibu, namuogopa mke wako. Manyanya akaohoji tena, mke wangu unamjua? Pia Matilda akajibu, ndiyo namjua na alikuja hapa nyumbani. Duh, Manyanya akashituka, akapata jibu, ndiyo maana mke wangu alikuwa analia. Kabla hajamaliza Violet akamletea juice. Manyanya akawa muoga atakunywa juice aliyoandaa Violet. Ghafla Manyanya akaomba aondoke, kama juice atakunywa baadaye. Violet akabaki anatabasamu. Lakini Manyanya akuishia hapo, alimfata Kadhe mpaka saluni kwake kwa sababu alijua moja kwa moja yeye ndiye aliyesanua mchongo huu kwa mke wake. Alifika Manyanya amemind kinoma, Akamwambia, naweza kukufanya kitu kibaya Kadhe, na ukashangaa, naweza hata kukuteka na kukupoteza kabisa. Lakini Kadhe naye alikaza kidogo, akamwambia, nalipiza kisasi kwa kitendo chako ulichonifanyia, kitendo cha kunizalilisha kinaniuma mpaka kesho. Kadhe akaendelea kusema, kama hapa duniani una maadui, basi namba moja ni mimi. Toka siku ile nilihapa sitakuacha salama, nila hapa nitakupa maumivu mpaka narudi kabulini. Bwana ehe, hii hatari sasa. Leo tunaishia hapa. Manyanya ajipange sana, kama kweli Kadhe anajosema Matilida ana mimba, basi hiki ni kipengele kwa Manyanya. Fuatilia episodi kujua hatima ya Kadhe kwa Manyanya anataka nini. Je, mke wa Manyanya maumivu kaamua kupotezea? Kujua zaidi tukutane Jumapili kwenye episodi inayofuata. Asante na kwaheri.